Mistake.
It was a mistake.
You mean a mistake?
Usimpige. Ah, bro, usimpige.
Casey is not my child.
Ah, bro, usimpige please.
Yeah?
Ah, bro, usimpige please.
She's not.
6 years, man.
Ah, sorry.
6 years.
Sawa, acha tuongee tu tafadhali, usimpige.
Nimekuwa nikilea mtu huyu nikijua ni wangu. 6 years. Unaona chill.
Ah.
Eh?
Sasa unaona walikuwa nakwambia maneno yatakugeukia, hautaki kuongea ukweli.
No, I want to.
Ah, bro, tafadhali usipigane na yeye please bro. Kwa heshima tu please bro.
Yes.
Usipigane.
Kitu naona sielewi haki. Sielewi. Kuna kitu sielewi. Kusema kweli kuna kitu sielewi mimi. Kuna kitu sielewi mimi na muniambie. Kuna kitu sielewi mimi.
Sasa wewe bibi yangu, nishawahi kukudanganya?
Wewe hapana, no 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 no. Kuna kitu sielewi.
Ngoja, si ngoja tufike nyumbani.
Kuna kitu no no no. Sitaki.
Usifanye sister yangu alie.
Ngoja, ngoja.
Mimi sitaki, mimi sitaki.
Hapana, usimpige, usimpige. Ah, nani Evelyn, usipigane na yeye tafadhali. Usipigane na yeye.
Mimi kuna kitu sielewi mimi. Mimi mtaniambia.
Tamgonga nayo baya sana.
Lazima muniambie.
Na ameenda wapi?
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa tumeambiwa na daktari anatuletea mzae, lakini cha ajabu sana nani mzae ameandamana na mtu mwingine wamefika hapa. Tunataka tumpe muda aweze kutuambia ni nani. Yeah. Mzae uko aje?
Niko salama kabisa, niko poa kabisa.
Uko poa?
Mimi hata sikuwa nikuja kwa hii kikao. Mimi nilikuwa na shughuli shughuli hivi, lakini nikasema sitakuja peke yangu juu nilipoangalia nikaona ni kuna mambo inanihusu pale. Nikaenda nikatafuta kijana mwenye naonaga wakiwa na msichana wangu na ninajua saa zingine anaweza kuwa baba mtoto kuliko pia mimi niwe ninaambiwa ati mimi
So kwa hivyo wewe ndio umetafuta huyu. Uko aje bro?
Niko poa.
Uko poa? Unaitwa nani please?
Naitwa Simon Tajiri.
Simon Tajiri. Unakaa tajiri kweli bwana.
Shukran, shukran bro.
So mzee unasema wewe ndio umetafuta Simon.
mimi ndio nimemtafuta, ndio kweli ijulikane, aidha mimi ndio mwenye mtoto ama ni yeye.
Eh. Eh.
Isikuwe saa zingine nawekelewa mimi ndio mwenye mtoto na sio ikuwe sio mimi, ndio kieleweke.
Okay. Sasa huyu ndio baba ya mtoto.
Sasa sijui tutaambiwa na mama yake, sababu ukweli wa maneno iko na mama yake pia.
Mama yake si alishasema mzee, mama yake alisema kwamba wewe ndio baba mtoto.
Ndio unajua mambo yote sasa venye tumekutana hapa, mama yake atatoboa yote.
Na huyu umempata aje?
Huyu nimempata kuna wakati nilipata namba yake tu kibahati, nikimtafuta tafuta hivi nikapatiwa na best yangu hivi akaniambia namjua.
Eh. Eh.
Sasa leo kibahati mzuri venye nilienda hata kabla sijampigia nimekutana na yeye.
Oh.
Ndio sasa nikampatia story, hata si kumpatia sana, nikamwambia wacha tufike huko ndio utajua venye ku naye hakukataa.
Kwa hivyo umetuletea baba mtoto.
Sasa nimekuletea.
Bro ni asante kufika. Karibu, karibu. Unajua huyu?
This is my wife.
Your wife.
Yeah.
Okay. Unamjua?
Namjua lakini hapo part ya my wife ha, kidogo iko na tashwishi.
Eh. Eh.
Ha. Eh.
Mbona hamkuelewana?
Sasa ndakuwaje my wife na hata
Eh, Simon.
To be.
kwetu hajafika jamani?
No, your wife to be.
To be, to be sawa basi.
Eh. Ni hivyo, si ndio?
Kidogo hivyo inaweza.
Eh, ni kama kaninia huko sawa. You are not comfortable bana. Okay, sawa daktari. Nani mzee amefika ndio huyo hapa na tunaona amekuja na mgeni mwenye hatuku expect atakuwa hapa na wanatuambia huyu mgeni nadhani mwisho maneno ilikuwa imeongelelewa hapa akisema kuna mtu anaitwa Simon na huyo ndo baba ya mtoto mwenye Kanini amezaa, kwa sababu mzee alikuwa anapinga kwamba sio mtoto wake. Na akatuambia kuna mtu mwenye yeye anajua anamuonanga na yeye sana sana na ndo mtu anatembea na yeye kama mpenzi wake, kwa hivyo yeye ndo anaweza kuwa ni baba ya mtoto.
Habari zenyu. Najua mnashangaa labda hatujaipatana, lakini msikuwe na wasiwasi, mimi ni mtu tu kama nyinyi. Mkuwe na amani na umefanya vizuri kutembea na huyu mwenzako, sababu hata mambo ambayo ilikuwa hapa ulikuwa ukuje, lakini vile umefanya vizuri kutembea na huyu mwenzako. Msichana nilikuwa nimekuambia hapo awali kidogo na kwamba kuna moto ambayo unajiweka ndani na naona uko na wasiwasi sana, sijui shida ni nini.
Juu nimeshtuka kumuona.
Mungu unajua kama anafika.
Sikuwa na expect.
Mbona unashtuka?
Hata he was the last person kwa akili yangu ningefikiria angekuwa hapa. Eh.
Na nilikuwa nimekuonya hapo awali nikakwambia kuna mienendo njia ambayo unaelekea, huko unajiweka kwa moto ambayo hutaweza kuzima. Sijui sasa umenipata vile nilikuwa namaanisha.
Yeah.
Yeah, nimekuelewa.
Umeelewa daktari sasa?
Eh.
Nini inaendelea hapa?
Acha tu daktari aongee. Huyu anaitwa Daktari Magongo. Wacha tu aongee alafu utajua nini inaendelea bro. Ndio.
Daktari.
Ni daktari tu, daktari.
Sasa mama, nasikia huyu ndio kijana yako mkwe, sijui kama una mumai patana.
Nadhani unajua kijana mkwe.
Walikuwa wamekue introduce kwake kweli?
Hapana, simjui.
Mjui? Kanini hujai introduce your boyfriend kwa nani? Kwa mama?
Ah, hata kujua amerudi, anajua tu ako majuu.
Oh, anajua baada kwa majuu.
Tujaongea since hiyo time mama alifika, tujaongea.
Hujaongea na yeye.
Yeah.
Oh.
Yeah.
So hata kupatana umepatana hapa hapa. Ndio?
It's been a while actually. Tunaongeanga tu kwa simu.
Okay.
Unajua mambo ambayo iko hapa, unajua ni mazito kidogo. Na unajua mi huwa naona mbele na mambo ambayo inatokea. Nilikuwa nimeonya huyu msichana mapema tu, nilikuwa nimemuonya mapema kwamba aka anajiweka kwa moto. Sijui kwa nini ako na wasiwasi, hana amani.
Huyu ni daktari ama ni mtu aina gani? Sababu sijui kama ni wa kudunga ng'ombe.
Ni daktari tu wa kienyeji tu hivi. Na ndiye amefanya hata ukafika hapa venye nilikuwa nasema hujui umefika aje hapa. Ndiye amefanya ukafika.
Nimefika namna gani hapa?
Ulikuwa umeguzia Simon issue iko hapa? Maneno iko hapa?
Nimemguzia hata juu sikuwa najua ati
Kwa hivyo ajui hata Simon wewe umejipata tu kwa kikao hujui kitu inaendelea.
Nafaa kwenda kazi. So sijui nafanya nini hapa.
Okay, sawa.
My time is essential.
Sawa, tulia tu kidogo.
Kwa muda wako, hata nimeshukuru vile umefika, sababu kuna mambo ambayo iko hapa na najua mengi yatakushangaza. Umejuana na huyu msichana kwa muda gani?
It's been around 7 years. 7 years.
Yes, ni vizuri. Mko na familia na yeye?
Eh. Niko na mtoto wangu.
Mtoto ni kijana ama msichana? Acha niulize hivyo.
Msichana.
Msichana.
Yeah.
Unamjua jina?
Casey.
Casey. Okay.
Nashukuru na naona wewe ni baba ambaye unajituma sana. Naona umeshughulikia, umejituma sana kwa huyo mtoto. Huwa unashughulika, si ndio?
Yes, si mtoto wangu. Na I'm a man, I'm supposed to be responsible.
Na naona mko na mipango mingi sana na huyu msichana, mmepanga mambo mengi, si ndio?
Mbona ya maswali hayo yote?
Usijali, ndo nataka uelewe nini inaendelea alafu nini imefanya tukakuita kwa hii kikao pia. Mi sijakuita by the way, sorry hapo kwanza, lakini nataka uelewe ujue nini inaendelea hapa. Hujui mama ya Kanini, si ndio? Au mjui? Sasa utamjua. Wewe huwezi sikia, yaani huwezi tamani kujua mama mkwe wako bro.
Naweza tamani, naweza
Sasa tuko hapa tutakuintroduce kwa mama yake. Ndio mambo ikuwe shwari. Safi.
Huyu vile unatuona hapa, tumekuwa na kikao hapa kidogo na mimi ndio nimefika leo na nimeelezewa mambo moja mbili. Kuna mambo ambayo tumekuwa na solve hapa ya kifamilia kidogo, lakini vile wewe nao umefika, unajua sasa wewe pia ni wa hii familia. Sasa tunashukuru pia ujumuike na sisi. Huyu ndio mama yako mkwe, sijui kama ulikuwa unamjua, lakini ni huyu. Hata msichana nadhani alikuwa hajakuonyesha ama alikuwa amekuonyesha kwa picha.
Na kama amenionyesha.
Lakini anakwambia ako na mama.
Nako majuu.
Sasa alikuja na yuko na hata pia naye amefurahi sana kukujua. Na ingawa kuna msukosuko kidogo ya hapa na pale, lakini umefanya vizuri, tujaribu kujua vile tuna solve na tusuluhishe hii maneno, kila mtu atoke hapa kama ameridhika.
Kwa hivyo kuna shida.
Kuna kashida kidogo, Lakini ningependa kwanza kabla sijaeleza hii shida ambayo iko hapa, na sababu nikiangalia naona wewe ni mtu wa hasira sana.
Kuna kashida kidogo tu, sio sana bro.
Ningependa mambo ambayo inaenda kutokea hapa ujaribu kutuliza hasira na tujaribu kusuluhisha hii mambo kiutu uzima, sababu ni mambo ambayo inatuhusu si wote na ni kitu ambayo itakustua kidogo, sababu na nikikuangalia naona wewe ni mtu wa kukasirika haraka. Sasa ningependa ujaribu kusuluhisha mambo na hekima, usitumie furugu ama nini.
Sababu huyu mama anaumia sana, amekuwa nje na unajua ikuhusu, lakini itabidi tu nikuelezee kidogo. Huyu mama amekuwa nje na kuna mambo ambayo imetokea hapa na pale, sababu yeye naye alikuja akashangaa sana. Akapata aliacha msichana yake akiwa ako sawa, anakuja anapata ako na mtoto, na naamini unajua huyo mtoto ni wako, na pia alikuwa anataka kujua baba ya mtoto.
Amenijua. Si ndio mimi hapo. Shida iko wapi sasa?
Shida iko na shida ni yenye iko si ndogo. Shida ni kubwa sana na shida iko kwa huyu msichana. Sijui kama alikuwa amekuambia. Naona umegharamika sana, umegharamika pakubwa kwa huyo mtoto.
Yes.
Na ningependa tu huyu msichana mwenyewe akuelezee shida iko wapi, sababu nilikuwa nimekuambia kuna kijana unahatarisha maisha yako. Si nilikuwa nimekuguzia? Nilikuwa nimekuguzia kwamba huko pahali unaelekea si mzuri, kuna kijana huko unahatarisha maisha yako na kitu ambaye atakufanya si mzuri. Na ukajaribu kukua kiburi, na mimi nilikuwa nataka nikusaidie nijue vile tutasuluhisha, lakini wewe mwenyewe ulijifanya kiburi. Nilitaka sasa uguze kwa alama mwenyewe ili uone mambo ambayo nakuambia hapa. Sasa kijana, umesema uko na mtoto mmoja ama ni wangapi?
Nimesema ni mtoto mmoja.
Na kwa mfano tu itokee kwamba huyo mtoto labda sio wako, nini unaweza fanya, unaweza react namna gani? Kwa mfano tu nimekuuliza.
Daktari, unajaribu kusema nini?
Can you get to the point?
Nimekuuliza tu kwa
Stop asking me questions. Yes, I'm a very busy man, so stop asking me questions and get the point.
Unajua ni ni watu wa
What do you mean ni mtoto anaweza kuwa si wangu?
Nimekuuliza tu yani kwa mfano, unajua kuna kitu ambaye nataka niko nakuja kwa point yenyewe, lakini nimetaka tu nikuulize kwa mfano tu, yani kwa mfano uambiwe umelea mtoto hii muda yote, alafu kwa mfano uambiwe hivyo kitu kama hiyo, sababu ni kitu ambayo imetokea, ndio maana nimekuwa nakuguzia ka story. Kuna jirani yangu huko naye kitu ilitokea, ndio maana nimetaka nikuguzie story kama hii. Kama ni wewe, yani kitu kama hii kutokea, unaweza fanya namna gani?
You never predict the future. Yeah. You cannot predict the future. Yeah.
Yani nimekuuliza tu sasa, kuna jirani yangu mambo kama hii ilitokea, alilea mtoto, mwishowe akakuja kujua mtoto si wake, vitu kama sasa. Nimejaribu nikuambie ujiweke kwa hiyo kiatu, kama ni wewe utafanya aje?
Mimi si huyo jirani yako. Don't expect me to react as he or she reacted. Yes. Nasema mimi ni mtu wa hasira. Mimi ni mtu wa hasira.
Bro, nikuulize, umekuwa ukisaidia huyo mtoto, si ndio?
Yes.
Na hiyo ni vizuri, umefanya kazi mzuri, sababu naona wewe ni mzazi ambaye unajituma sana. Huyo mtoto naona anaishi maisha mzuri kupitia kwako, anaishi maisha mzuri, lakini kuna makosa mahali huyu msichana alikuficha.
What? Kanini?
Yes.
What is this man say?
Hata mi sielewi. I don't know.
You better tell me. Niambie sahi, nini anasema ulinificha?
Ni kuhusu Casey.
What about Casey? Casey ni mgonjwa?
No.
Ni nini mbaya?
Apparently.
Why are you shaking?
Kama unaogopa kueleza, acha mimi nikueleze.
No. Wacha niambie mwenyewe.
Usikasirike na usioverreact, but
Don't tell me how to react, young lady. Tell me the part of your story.
Casey si mtoto wako.
Nini?
Si mtoto yake.
Hapana.
Na si uliniambia, si wewe ulikuja ukaniambia
Shut up. Old man, old man, old man. Shut up. What do you mean?
pia mimi ati ni wangu.
Unamaanisha nini Casey si mtoto wangu?
Casey si wako. It was a mistake.
Unamaanisha nini mtu Casey? Yeah?
Usimpige bro.
It was a mistake.
A mistake.
It was a mistake.
Usimpige.
You mean a mistake?
Ah bro, usimpige.
Casey is not my child.
Ah bro, usimpige please.
She's not.
Yeah?
Ah bro, usimpige please.
She's not.
6 years, man.
6 years.
Sawa, acha tuongee tu tafadhali.
Nimekuwa nikilea mtu huyu nikijua ni wangu. 6 years. Unaambia ni chill. Eh?
Sasa unaona walikuwa wanakuambia maneno yatakugeukia, hautaki kuongea ukweli.
No, I want
Bro, tafadhali usipigane na yeye please bro.
Yes.
Heshima tu please bro. Usipigane na yeye tafadhali.
Sorry. Sorry.
Bro, tafadhali tusipigane please. Acha tuongee. Kaa tu chini tuongee please bro.
I took a loan nikujengea nyumba because of Casey. Every day you call me you want money because of Casey. Na hapo wananiambia Casey is not my child.
Bro, tafadhali.
Ngoja.
Sababu ni story mrefu. Ningependa ukae chini.
Wewe mzee, ukileta hapo ulikuwa wajua nini happen?
Mimi sijui ilikuwa na nini na hapa. Sasa ndio tunataka tujue kieleweke.
Ungekaa chini, ungekaa chini.
What?
He's the father.
Na tumesema ni?
Kanini, you joking with me, right?
No,
Mtoto wangu.
Mzee, wewe ndio baba.
Huyu mzee alikuwa juu hii story.
He raped me actually.
Mimi. Hebu mimi
Alafu wewe unakonga ukiniruka, si ndio?
Mimi nilikuwa nakuruka aje?
Umenileta hapo ukijua wewe.
Simon, Simon please.
What the fuck? What is going on here?
Hapana, huyu mtoto.
This ni mtoto.
Mzee, kaa chini.
Mimi nakaa mtoto mzee.
Nani Simon tafadhali kwa heshima zako bro. Usikuwe na hasira. Ngoja tu tuongee.
Wewe ni mtoto kwangu.
Unajua, please mzee, kaa tu chini.
So
Tuache kuongea vibaya. Kaa chini please. Kaa tu chini Simon. Please kaa chini bro. Tulia tu tafadhali. Kuja ukae hapa.
Sababu hii mambo.
Na
Kuja ukae hapa.
I will kill this
Wacha nikae hapa. Sasa unaona walikuwa wanakuambia maneno uongee, hutaki kuongea. Unaona inakugeukia.
Bali.
Talk Kanini, si ulikuwa ukijifanya mjuaji. This is the time.
Mimi nilikuwa nimekuambia.
Unaona hata mama yako amekuachilia upigwe.
Mimi nilikuwa nimekuambia hapo awali kwamba pahali ulikuwa unaelekea.
Mimi mnaniambia mimi sijui.
Mzee, Kanini amesema kwamba mtoto ni wako.
Mzee,
Mimi hebu muulize vizuri. Labda ana kona kichaa kwa kichwa. Mimi sijui kama huyu ni daktari wa ng'ombe ama sijui ni daktari wa nini. Lakini nilijipata wapi? Yeye ndiye anajua venye alifanya ndio nilipatikana.
Actually, you too. I want every cent that I spent on Casey. Every single cent. For 6 years. Everything.
Yes. Pole sana kijana yangu, pole kwa hii hali. Ndio maana nilikuwa nimekujaribu kukuguzia guzia. Unajua hata hii mambo kama singekuwa hapa nikufichulie, hii mambo ungefichwa tu na ungeendelea kutumika tu, unalisha mtoto, unafanya kila kitu. Na mimi nimeona wewe ni kijana wa bidii sana, ni kijana ambaye unajituma, na kuna hata ingine ambaye iko hapa na haijakushtua bado. Huyu mama yuko hapa na ako na malalamishi, anadai kuna vitu ambaye anadai huyu msichana. Naona wewe pia umemgharamikia, lakini pia yeye anadaiwa.
Anadaiwa nini?
Hawako sawa na mama yake mzazi. Hawako sawa kabisa, hata ukiangalia kwa hii meeting venye tuko hawako sawa. Sio maneno yako hiyo ya mtoto yenye tumekuja tu kuongelelea peke yake, kuna maneno mengine tofauti na hiyo pia.
Me, that does not concern me. Me, I want my money. Nikitoka hapa nataka pesa yangu, wewe mzee na huyu msichana wako.
Atakupatia.
Otherwise you know I have power.
Atakupatia. Mimi sijui. Atakupatia, si yeye ndiye anajua mtoto pahali alitoka.
Haya.
Mimi sijui.
Unajua mzee, kuwa na ujaribu kutulia chini, sababu naona pahali unaelekea si vizuri. Hii ni makosa ambayo ulifanya na inafaa ukubali ulifanya makosa, na tujue vile tunasuluhisha hii maneno. Mambo ya kujaribu kukuja juu, hiyo naona tutapitana kidogo. Tumekuja hapa kuongea na wewe ni mzee na wewe ndiye inafaa ukuwe unasuluhisha hii mambo, lakini naona wewe ndio unajaribu kuharibu.
Mimi hata sikatai. Mimi huyu mtoto nilimpata kwangu kwa rumu yangu ya kulala kama nimelewa. Hata sielewi kama ni dawa aliniwekea ama ni nini, nikajipata ati akiniambia nimelala na yeye. Ulikujaje kwangu?
Nilikujaje kwako na wewe ndio ulinipata kwa bafu nikioga?
Nilikupata kwa bafu gani? Kwani wewe ni mtoto?
You raped me. Na unajua hivyo.
Nikakurepa aje wewe?
You know that.
Wewe.
Kanini, si umetoka kutuambia hapa saizi the first and the second time ulikuwa ukitaka.
Unajua.
Si umesema hivyo ulikuwa ukitaka.
No. Nimesema mara ya kwanza alinirape, after that.
Mbona hujasema hivyo mbele haya binti, mbona hujasema hivyo mbele ya Simon? Why? Tuambie.
Useme
Si useme hapa saa hizi.
He has been sleeping with his father.
Yes, and the first and the second time alikuwa
Na alikuwa anataka.
Yeah.
akitaka.
Oh.
Mimi alikuwa ananitime kila alikuwa
Wacha kuniongelesha mzee, wacha kuongea na mimi, usiongee na mimi. Wewe usiongee na mimi wewe, usiongee na mimi.
ananitime saa zile nimelewa. Nisiongee na niongee na nani?
You are a pervert. Unalalaje na mtoto wako?
Si yeye ndiye alinipata kwa, si yeye ndiye alikuwa analikuja kwa rumu yangu.
Ujiheshimu, uheshimu miaka yako. No wonder even fools grow old.
We kama ni wewe unaweza fanya namna gani? Ukikuta mtu ako kwa kitanda yako na amekufanyia mambo.
Very stupid of
Nimekufanyia mambo gani mzee? Nilikufanyia nini?
Huyu mtoto sijui kama ni madawa alienda ndanda huko akanikuja akaniwekea.
you.
Nilikuwa nakuwekea dawa nikitafuta nini?
Akakuwekea mara ya kwanza na ya pili. We nyamaza.
Na sisi tumeenda mara ya kwanza peke yake. Eh?
Unajua
Umeenda kwa sababu alisema umeenda zaidi ya mara 4.
mimi nakujaga nikiwa mlevi.
Eh.
Nastukianga.
Unakunywanga kila siku. You drink every day.
Kanini, you have the audacity to speak.
No, I don't.
And you sleep with your father. Oh God. Nimekuwa nikilala na demu na babake.
Bro, ilisha happen.
Babu, nifanyie cleansing. Sitaki nooks. Shit.
Ni vizuri ndio maana nimekuita hapa. Umefanya vizuri kukuja na ni vizuri umejua, najua imekuumiza sana na ulikuwa na mipango mingi sana na huyu msichana, mlikuwa mmepanga mambo mengi, na hiyo ndio mambo ambayo iko sababu hata huyu mama anamdai vitu yake na amekataa kabisa arudishe.
Amekataa rudishie mama vitu zake.
Sababu mama amekuwa nje, amekuwa akimtumia pesa yote ya miaka 8 ametumiwa yeye na amekatalia. Na hata mimi nashangaa alikuwa na pesa na wewe alikuwa anakuitisha pesa za nini?
Kanini kuna pesa?
By the way, hakuwa ulikuwa unamsaidia bro?
Huyu dem ni fukara bana. Huyu dem ananga pesa. Akona pesa gani?
Hakuwa anakuambia kama mama yake alikuwa anamsaidia?
Wapi?
Kanini?
Yes.
Huku naambia boyfriend wako kwamba mama yako anakusaidianga hivi na hivi.
Mbona nimwambie?
Juu ulikuwa unataka kusaidia, si ndio?
Yeah.
Oh God.
Pesa tu.
Casey, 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 God.
Pesa tu.
Casey alikuwa anafukuziwa school fees ukiwa na do.
Hakuna siku ashaika home juu ya school fees. Ilikuwanga already ishalipwa, yeah.
Because I paid.
And I appreciate that.
Yaani hadi mtu wako huwezi mspendia.
Na hii ni mambo ambayo imesikitisha sana.
All in all, apart from mtoto, there was also us.
Us.
Yes.
Us.
Yeah.
Very delusional. Very delusional.
So daktari, unasema namna gani?
Yeah. Nakwambia hii mambo nilikuwa nimeonya huyu msichana mapema, nikamwambia kwamba kuna vitu inakuja kuharibika huku mbele. Kuwa muwazi tujue vile tunasuluhisha. Naona sasa mambo ambayo imekukuta
Kanini, uko tayari kupea mama yako vitu zake?
na hii ni kidogo, hii ni bado.
Vitu zake ziko na bwanake.
Vitu zake ziko na bwanake. Zenye wewe ulikuwa unashika. So wewe wanasema wewe ndio ulikuwa unatumiwa pesa kununua shamba nini?
Yeah. Yeah.
Vitu gani niko nazo za mama yako?
So ulipea bwanake. Uko nazo mzee?
Mimi sina vitu za mama yake.
Yeah.
Ni vitu gani alinipatia?
Amesema wewe ndio uko nazo.
Mimi sina vitu za mama yake. Yeye ndiye alikuwa anatumia pesa na mama yake, anaenda ananunua vitu, yeye ndiye ako na kila kitu.
Kutoka tutoke nini airport. Mlikuja mkaongea na Kanini?
Mimi hatujaongea chochote, lakini yeye ndiye ako na kila kitu ya mama yake na yeye ndiye anajua nimenunua nini na nini.
Yeah.
Mimi sijui chenye amenunua.
Na kikao ile mlikuwa nayo ilikuwa ya nini? Kuna kikao naona mlikuwa mmekaa.
Kikao gani?
So mnakuanga na kikao na mzae bado, si ndio?
Na nashindwa daktari anasema kikao gani? Huyu mimi sijaimwona kutoka tutoke airport. Nimeshtuka kumuona. Hata zaidi nimeshtuka kumuona na Simon.
Mzee, kuna kikao mnafanya na Kanini?
Tuna kikao tumeshakaa na Kanini, hata tutoke airport kuchukua mama yake, hatujai kaa kikao na Kanini.
Unajua mimi mtadanganya hao wengine, lakini mimi hamwezi nidanganya. Ni heri ukuwe muwazi, sababu naona nimekuambia niko na kumulika sana, naona vile tunaendelea kufanya hivi utajikuta pahali pabaya na hutafurahia. Ni vizuri ukuwe muwazi, uongee, tujue vile tunasuluhisha hii maneno. Unaona makosa ile ambayo umeleta, hii ni vitu za aibu mzazi kufanya vitu kama hii, na wewe ni mzazi. Hii ni vitu ya aibu unafanya, na unaona hapa mke wako amekuwa nje, amehangaika hii muda yote.
Tutashindia kitu moja, sorry.
Mama, usiamuke.
Hapana.
Made, daktari amekwambia utulie, usikuwe na hasira.
Hapana, mimi hapana. Hapana.
Mama.
Mom,
Made, acha daktari ashughulikie hizi vitu.
Hapana. Tutaishi kwa kitu moja.
Hapana.
Hapana.
tulia.
Acha ashughulikie hizi vitu, vitu zako utapata.
Hapana.
Please tulia.
Tulia, tulia mama.
Sasa huyu msichana hapana.
Tulia.
Mimi unajua mimi si akili yangu haiendi vizuri.
Please.
Kanini unaona kitu umefanya sasa?
Hapana.
Tulia.
Hapana.
Watu wanakosana hapa juu yako.
Tutaishi kwa kitu moja msichana.
This is your happiness.
Ah, Made.
Tutaishi kwa kitu
Mom, tulia. Tulia
Made,
moja wewe.
mom.
tafadhali kaa chini.
Tutaishi kwa kitu moja.
Tulia mom.
Unaona na babako wewe.
Tulia. Niamini daktari atakusaidia.
Hapana, mimi hapana.
Mshike, wacha mpige, wacha mpige, mama mpige.
Mali zangu, mali zangu hapana, mali zangu mali zangu hapana.
Ndo huyu mpige.
Made.
Hapana, nataka kila kitu yangu. Na mimi sijui kwa nini tunakaa hiyo masaa yote hapa.
Sawa, Made. Utapata, utapata.
Hapana, no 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 no. Tunakaa hii masaa yote hapana.
Amini daktari utapata.
No, no. Kwani
Nilikuwa nimekueleza
Utapata.
mko na mpango mgani?
kitambo, nilikuwa
Hapana, hebu niache
Hapana
nimekueleza kitambo.
nifikie huyu msichana.
Made, hapana Made, Made, hapana Made.
Sasa katia hii.
Made, hapana. Tafadhali Made, kaa tu chini. Tusiharibu meeting.
Hapana, hapana.
Tukiharibu utapata vitu zako.
Hapana.
Punguza hasira tafadhali.
Nilikuwa nimekuambia mama,
Unajua tukiharibu utapata vitu zako.
Wewe Saimo, achana huyu msichana. Achana huyu ni takataka, achana yeye.
Tulia mom.
Saimo, achana huyu msichana.
Tulia mom.
Unajiharibia kwa kijiji hata. Hakuna mtu hajajua hii story. Mimi niaibika sana.
Made, Made, hapana. Ah, Made, tafadhali.
ungeacha tu, ungeacha.
Nitakuvunja wewe.
Made.
Mama, ukae chini tuongee, tujue vile tunasuluhisha hii maneno.
Punguza hasira Made. Please. Kaa tu chini Made, punguza hasira tafadhali.
Hapana, mimi sisikii vizuri.
Tujue vile tunasuluhisha hii maneno.
Utaumia tena mguu.
Sababu unaona hali ambayo huko si mzuri.
Shikia simu.
Tungejua vile tunasuluhisha hii maneno, sababu saa hii unaona vitu imeanza kuonekana.
Kanini kalia hapa. Kanini, acha kuongeza mama wako hasira. Mpatie vitu zake, mwachane roho safi, tuachane na hii vitu ya vita mingi.
Mambo imeanza kuonekana, kila kitu itakuwa sawa.
Binai, hii kitu ingekuwa iliisha. Hata wewe unajua hivyo tu ndo the last thing ilifanyika, kila mtu akaenda njia zake.
Na sasa uelewe basi, umuelewe, unaona mama yako kwa uchungu, mrudishie vitu zake.
It's not like pia mi sipitii uchungu. You should also understand me.
Uchungu gani?
Nimejaribu kuwaelezea mnisikii.
Uchungu gani wewe?
Mi mwenyewe nilikuwa
Uchungu gani?
Mama, ungetulia, ungetulia.
najua we ni mama yangu. That's what niligrow nikijua.
Uchungu gani unapitia? Uchungu gani unapitia?
The fact that ulinipea kila kitu si enough.
Uko na mali zangu zote na umefanya vile ulikuwa umepanga. Shame on you.
It's not enough.
Ni watu gani wewe uko na nani unapanga na wao deal ya kunini ya kufanyia, kwa sababu daktari amesema mko group ya watu.
Tukiwa na nani? Mimi sijui.
Unajua makosa yanakuandama mingi sana. Huku ushaharibu, unajua? Eh?
Na nimemwambia bado kuna mambo ambayo inakuja. Nilimwambia na nimemwambia tena saa hii ni heri ukuwe muwazi, tujue vile tunasuluhisha. Kuna mambo sababu unaona umekataa. Mi nataka kuna hiyo group yao iko na hata vile tunaongea hivi wako hata saa hii kuna wale ambao wako kwa kikao saa hii, kuna mambo ambayo wanapanga. Kuna pahali hata kuna wengine kuna mahali wameenda. Mama walikuwa wamekupangia vitu mingi na ningependa wenyewe wako wacha nifanye mambo yangu wafike hapa, sababu si unaona amekataa, hata mzee amekataa. Unajua mi huwa napenda kuaibisha mtu mwenyewe. Nataka sababu huyu kijana naona ni mtu ambaye ako na kazi mingi, na hii mambo najua vile nitamsaidia pia hivi. Naona amegharamika pesa mingi sana kwa huyu msichana, na ni uchungu sana kijana yangu, pole sana. Na ndio maana nilikuambia ukuwe na hekima, usifanye kitu kwa hasira. Ukuwe na hekima, hata ukitoka hapa usiende kufanya kitu mbaya. Tujue vile tunasuluhisha hii maneno, na mi nitakusaidia, sababu ni kijana ambaye umenisikiza na ningependa uendelee hivyo. Hii kitu kidogo isikufanye upoteze maisha yako jela, ama ukuje ufanyie watu kitu mbaya. Tukitoka hapa uende wafanyie kitu mbaya, haitakuwa mzuri. Unajua hasira ya dakika moja inaweza haribu maisha yako milele. Sasa kijana yangu, ukuwe na ujue vile unajicontrol ukifanya kitu. Najua ni uchungu sana, hii miaka yote 7 umegharamika, na utulie. Mimi niko na wewe. Chochote ambaye tutakuwa tunawasiliana, kila kitu itakuwa sawa. Kuna mambo ambayo nataka nitakusaidia hapo mbele, na nataka hiyo kikao yao ikuje, ni mimi nijue vile na deal nao wenyewe mmoja baada ya mwingine. Hiyo kikao ndio nataka. Nataka nilete kiongozi wao hiyo kikao, na ndio ambaye akanapangia huyu mama vitu mingi sana, sababu hata sasa hivi vile tunaongea hivi kuna mahali ameenda, na pahali ameenda hajaenda kwa nia nzuri. Yote tu na hii yote ni sababu ya huyu mama, na ni kulingana na hii mali yake.
Sasa Kanini, wewe kama utaki kusema group yako, acha daktari ailete hapa. Na wewe mwenyewe utaibika, ungeisema mapema vitu zingeenda sana.
Sijui. Sijui group anasema mimi.
Unajua yeye ananiona mi naongea tu hivi kwa mdomo, ni kama tujaipatana na wewe. Ingekuwa tumaipatana ama umeona kazi yangu, ingekuwa hata uliongea kila kitu kitambo, sababu unajua niko nakupea muda.
Ungekuwa unaona kazi yangu huko nje, ungekuwa unajua vile huwa nafanya kazi. Lakini unajua labda ndio mara ya kwanza mimi na wewe kupatana, ndio maana unaona ni kama ni mchezo tu tunafanya hapa. Sitaki nikufanyie kitu mbaya. Ni heshima tu nakupea na naona wewe ni mtoto yangu. Sijataka nikufanyie, unajua hata mimi ni mzazi. Na sijataka nikufanyie kitu mbaya ama nini. Hata huyu mzee nimemwambia, naona ako na kiburi sana, vile anaongea vile anataka.
Na uongo, mzee uko na uongo kwa nini?
Mimi sina uongo.
Kwa sababu kama wameconfirm kwamba mtoto ni wako, wewe unasema mtoto sio wako.
Mimi
Wewe ndio umekuja na huyu kijana, eh? Umekuja na yeye ukatuambia kwamba ni baba ya mtoto.
ndio kieleweke.
Lakini si umesema, umesikia wamesema kwamba huyu msichana anasema, unajua msichana hawezi kosa kujua baba ya mtoto mwenye alizaa na yeye. Wewe ulikuwa unaambia huyu kwamba ni mtoto wake, si ndio? Na huku pia unajua ule ni mtoto wa ni ule ni baba ya mtoto wako, si ndio?
Nilikuwa najua ni mtoto wake.
Eh.
Lakini at the end of the day ningeenda up na nani?
Lakini sasa mbona uwekelee mtu?
Simon ndo mtu napenda. So definitely na tulikuwa tunalala na yeye, obvious. He was an escape route for me.
Usijaribu kusema hivyo hapa tena.
Hmm?
Usijaribu. You're not even worth it to raise Casey.
I'm her mother.
Hamata.
Yeah, I am.
Hamata.
Yeah, I am. I am.
A mother who sleeps with the father.
Sasa ungeambia huyu boy, ungemwambia mapema kwamba mtoto sio wake.
Hmm? Nalala babako.
Hmm? Sasa maneno imefichulika.
And then
Sasa si unaona sasa hata mimi mwenyewe ndio sababu hata sielewi kama mtoto ni wangu ama si wangu, mimi sijui.
mtoto ni wako.
Mimi sijui sababu kama hata ulikuwa na hata wewe mwenyewe ulikuwa unapumbaza huyu, si hata mimi hivyo hivyo tu ndivyo
Mtoto ni wako. Juu nampenda. Juu
Hapana,
ulinipumbaza.
nampenda, that's why I did that.
lakini daktari amesema kwamba mtoto ni wako. Mzee, mtoto ni wako.
Ye nilimwambia kesi ni wake juu nampenda. And at the end of the day I knew ungenioa.
So love is lying.
Kwa hivyo ulikuwa na kwa hivyo ulikuwa unakuja kwangu saa zile niko mlevi ndio ulale na mimi ndio nileta hii maneno yote.
It's not a lie. Hapana. Mi hakuna mahali nilikuforce. Hata in the first place wewe ndo uliniforce.
Nikakuforce aje na nilikuwa mlevi?
Just that kwa nyumba hakuna CCTV, zingekuwa kungekuwa na evidence.
Hebu ambia hii kikao uliniwekea nini ndio ukakuja kulala kwangu.
Hakuna. Mbona ni kudrag? Mbona nikuwekea kitu kwa pombe ama chakula?
Wewe nyinyi wanawake mnakuwa saa zingine shetani sana.
Why should I?
Hii hebu angalia hii maneno unaniletea ndikani kuniaibisha mbele ya ulimwengu.
Naye unajua hapa tukiendelea kuongea hii mambo tutaongea mpaka kesho, na huyu mama aka anaumia.
Mm. Mm.
Sasa mimi ningependa kuna mtu ambaye anataka nilete hapa ndio nianike hii mambo wazi, sababu unajua hii mambo ingine ndajua vile nitasolve hii mambo ya hawa watu.
Mm. Sawa sawa daktari. Mm.
Mimi mwenyewe ndajua vile nitashughulikia na kila kitu itakuwa sawa.
Mm. Mm.
Kijana yangu vile nimekuambia usikuwe na hasira, usifanye, najua umegharamika pesa mingi sana, mingi, na najua ulikuwa unajua hiyo ni familia yako na ulikuwa hata na mipango kubwa sana nao, si ndio? Lakini pole sana, pole. Jaribu kutuliza tu hiyo hasira na mimi nitashughulikia hii mambo. Kuwa na imani na mimi, hii kesi niwaachie, sababu mama amenikabidhi hii kesi, na sababu unajua huwa wananiachia wakati imekuwa ngumu, na mimi huwa najaribu kujua vile nasuluhisha. Ndio maana unaona mama nimeanza kurahisisha mambo. Vitu yako kuna vitu ambaye ziko na hata leo nataka ushike hata kama ni vitu kama moja ama mbili, ndio ili uone kazi yangu. Najua huko unaona naongea tu na mdomo. Nataka at least leo uende na kitu hata moja ama mbili nyumbani, ndio uamini kweli inafanya kazi, si ndio? Sababu unaona ni kama tunakupotezea muda, lakini usikue hivyo. Unajua mimi nakuona kwa roho, naona tu, naona vile unafikiria. Huko najiambia kwa moyo, huyu watu wananipotezea muda. Hapana, hatukupotezei muda. Mimi huwa nataka nifichue kila kitu. Ndio maana nilikuwa nimekuambia ujue nani ni mzuri, nani mubaya, nani wa kuamini na nani sio wa kuamini. Kuna watu ambaye nataka nishughulike nao. Leo utaenda na kitu hata moja ama mbili nyumbani, ndio ili ukuwe na furaha kidogo.